Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Makazi Zanzibar imetia saini ya makubaliano ya mwaka mmoja ya ujenzi wa mradi wa MOU na kampuni ya Asri kutoka Uturuki, lengo ikiwa ni kushirikiana katika ujenzi wa nyumba za makazi katika maeneo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Utiaji saini huo umefanyika katika ukumbi wa wizara hiyo uliopo katika ofisi zake na ulihudhuriwa na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Juma Makungu, katibu mkuu wa wizara Mngereza Miraji, pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya Asir ndugu Itan Murat na viongozi wengine wa wizara.
Makubaliano haya ni kwa ajili ya kushirikiana ujenzi wa nyumba katika maeneo tofauti tofauti. Tuna maelekezo ya ndani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini tuna mtazamo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na kama tutakuwa tunashuhudia Mheshimiwa Rais anasema miaka miwili ya nyuma ilikuwa migumu kwake kwenye uongozi, lakini miwili ijayo inaita matumaini makubwa. Sasa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi tunafanya haya kwa vitendo katika kuhakikisha Mheshimiwa Rais anafika kule ambako anakusudia.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Asir ndugu Itan Murat anaeleza furaha alionayo mara baada ya kukamilisha mkataba huo.
We are very honored once again of signing an MOU with the Honorable Ministry of Zanzibar. ASER is already existing and already serving in Zanzibar for the Zanzibar government and Zanzibar public. This is the first step of a long journey, and we are very well prepared. After this one, we are simultaneously will work on the technical designs and also the financing issues as well. We are willing to contribute the Zanzibar public, Zanzibar citizens, and also we are willing to increase the quality of life of Zanzibar, because Zanzibar is developing, Tanzania is developing, and inshallah this will be a very long-term, very nice investment for both parties, I mean the ministry, Zanzibar, and also for our company.
Naye mkurugenzi wa shirika la nyumba Zanzibar Mwanaisha Saidi amesema wamefurahi kupata mwekezaji huyo kwani walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu na hivyo kwa sasa wanategemea ujenzi na ukarabati wa nyumba zote hapa visiwani utafikia hatua wanayoitaka.
Sisi kama shirika la nyumba tumefarijika sana na kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu, kwa sababu katika mambo ya ujenzi na ukarabati wa nyumba zetu peke yako kama serikali au kama shirika tulikuwa hatuwezi. Tuna nyumba nyingi zinahitaji matengenezo, tuna viwanja vingi tunahitaji kujenga kwa pamoja. Kipato cha shirika ni kidogo, tulikuwa tunatafuta sana wawekezaji. Kwa hiyo hawa ni katika wale wawekezaji tulikuwa tunawatafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwanzo mzuri, tumefarijika na tunatamaa tutasonga mbele. Lengo la shirika la kupunguza tatizo la makazi Zanzibar, tuna matumaini makubwa litapungua kwa kupitia MOU iliyosainiwa leo. Tuna pia nyumba ambazo tunahitaji tuzibomoe, nyumba zetu ziko chini chakavu na lakini zina sehemu ya wazi mbele. Mipango ya shirika ni kunyanyua na kujenga nyumba za ghorofa. Kwa hiyo kampuni hii imeahidi kufanya mambo yote na kufanya maboresho makubwa katika nyumba zetu ambazo ziko katika hali mbaya kwa sasa kwa upande wa matengenezo na pia kwa upande wa kujenga nyumba mpya. Kwa kwetu sisi ni jambo ambalo tunalisubiri kama tufanye jana, lakini kwa kuwa muda bado upo, leo tumesaini, tunakusudia pamoja na kampuni hii kwa kupitia wizara na serikali kwa jumla tutafanya maboresho makubwa. Kwa hiyo wananchi wasubiri maboresho makubwa kwenye sekta ya nyumba na ya makazi kwa pamoja kwa upande wa Zanzibar.
Mtazamaji, maendeleo ya nchi huletwa na serikali pamoja na wananchi kwa kushirikiana na wawekezaji pamoja na wadau mbalimbali. Hivyo kwa pamoja tusimame kuunga mkono maendeleo hayo. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.